Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, kwa niaba ya Shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu, Provinsi ya Tanzania, tunakushukuru wewe na tunamshukuru Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kutukubalia kutoa daraja ya ushemasi na ya upadre katika parokia hii, na wewe mwenyewe Baba kufika kwa ajili ya adhimisho hilo. Asante sana Baba. Tulipomwomba Mhashamu Askofu Mkuu kwa ajili ya siku hii, baadaye alinipigia simu akaniuliza kama ingewezekana maadhimisho haya yafanyike tarehe 6 pamoja na wale wengine watakaopewa jimboni, lakini nilimwomba tubaki na ratiba hii kwa sababu kwanza tulikuwa na mategemeo ya kuwa na mkuu wetu wa shirika duniani ambaye alikuwa anafanya ziara hapa Tanzania, canonical visitation, kutembelea jumuiya zetu zote za shirika hapa Tanzania, na mojawapo ya ratiba zake ilikuwa kuhudhuria maadhimisho haya, lakini bahati mbaya amekatiza ziara hiyo kwa sababu alifiwa na mdogo wake, ikabidi aondoke arudi Roma haraka. Lakini pia tuliosisitiza, tulimwomba tubaki na tarehe hii kwa sababu sisi kwetu kama shirika Familia ya Damu Azizi, siku ya tarehe 1 Julai kwetu ni siku muhimu, na siku hizi tumeifanya kuwa ni desturi ya kuwapokea wanashirika wapya. Kwa hiyo tuliwapokea jana, na kusudi kurahisisha wale wanaokuja kwa ajili ya matukio hayo wasikae muda mrefu, basi huwa tunafanya siku inayofuata ushemasi. Kwa hiyo namshukuru Baba Askofu Mkuu alinielewa kwa hili, na basi tumefanikiwa kushuhudia maadhimisho haya ambao kwa kweli alianza jana kwa kuwapokea rasmi na daima shirikani hawa vijana 9. Na shukuru uongozi wa parokia, kaimu paroko, paroko, kamati tendaji, mwenyekiti kamati tendaji na kamati zote, wanakwaya. Nashukuru pia mapadre kutoka jimboni, chancellor pamoja na mapadre wengine walioongoza utaratibu wa kiliturujia katika ibada hii. Tunawashukuru sana. Nawashukuru wazazi na walezi wa hawa vijana ambao wametoka katika familia zao ndipo wakajiunga na shirika letu. Na kwa ujumla nawashukuru wote mliofika na kwa wote mliofanikisha siku hizi mbili. Kuandaa siku hizi mbili najua ilihitaji maandalizi ya muda mrefu. Asanteni kwa sadaka yenu ya fedha na muda. Asanteni sana. Mhashamu Baba Askofu, sasa hawa vijana tunawatuma tena waende katika utume. Hawa 9 waende kufanya utume kama mashemasi na huyu mmoja afanye utume kama padre. Karibu wote hawa mashemasi tutawatuma warudi huko walikokuwa wanafanya mazoezi ya kichungaji. Nilikuwa naongea na Padre Chesco Msaga akanitania kwamba kwa hawa vijana 9 tunaweza tukawagawa mmoja mmoja katika kila province ya shirika letu duniani, alafu akabaki mmoja tukampeleka makao makuu Roma. Sasa hatutawagawa kwa sasa, tuombe Mungu mkiwa mapadre labda tutawagawa. Kwa hiyo Shemasi Wilbrad Chua atarudi parokiani Itigi, Itigi jimbo la Singida. Frateri Deogratias Dimoso atarudi parokia Manyoni jimbo la Singida. Shemasi Cyprian Juma atarudi parokia ya Chibumagwa jimbo la Singida. Shemasi Gervasi atarudi Mpanda, parokia ya Shanwe jimbo la Mpanda. Shemasi Methodi Kibiriti atarudi parokia Mtakatifu Gaspari Mbezi Beach. Shemasi Andrea Mauya atarudi Old Maswa jimbo la Shinyanga. Shemasi Abiasi Mkwetu atarudi Gunyoda jimbo la Mbulu. Shemasi Erasmo Mligo atarudi Kinda Mvomero jimbo la Morogoro. Tunayembadilishia kituo cha utume ni Shemasi Francis Rwezaura. Poleni Kunduchi Mtongani. Nimewapa pole, mnapongeza. Pole, yeye Atakwenda, tutamchukua makao makuu ya shirika Kisasa pale Dodoma. Tutampangia utume hasa katika kituo chetu cha mikutano St. Gaspar Conference Center. Na padre mpya Wilbrand Urio atakwenda parokia ya Benako, Jimbo Katoliki Rulenge Ngara. Aliyekuwa paroko msaidizi tumemtuma Italia, kwa hiyo Shemas, Padre Wilbrand, Padre Urio utakwenda kuwa paroko msaidizi. Na kushukuru tena Mhashamu Baba Askofu na washukuruni wote. Tumsifu Yesu Kristo.